Hapo kuogopa nini? Ungeenda kuenjoy wapi? Na uoga wako. Sikilize mimi. Lisi mapema kwa mjomba hamna ulisi. Ulisi ndo mimi. Sasa hichi chelewa mwana umkute sio wako.
Wasiwasi ndo akili, pale nilikuwa na wasiwasi kinoma, si unajua.
Sasa kati hapo ndani kwetu, yaani wewe unakuwa muongo kama sio mwanaume bwana. Sasa hapo unafanya kazi vizuri uje kunichumbia. Sio tu mimi nyumbani nipo.
Eh, upo itabidi hapa nifanye mpango niongee na mjomba.
Eh, ndio hiyo kutoa barua nje kukaaga ndoa kidogo kidogo. Maana tu hapa mtaani sija nimeendea bure. Afu raha kana kula mtu mwingine ukabaki umechezea shombo.
Ah, sasa funga makumba.
Nakwambia sio. Oh, mjomba amekuja.
Kweli nimeamini kwa kweli.
Eh, huyu nyumbani kwetu yaani mimi ratiba zote nani najua. Kwani hapo za mjomba narudi sasa hivi.
Eh.
Yule akishapita kilabuni kula pombe.
Mm.
Hapa saa 3 saa 4.
Eti eh?
Mm.
Ah, waila nimeenjoy kinoma, niwezi amini. Nimeenjoy sana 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 sana.
Sasa ndio fanya haraka na sitaka kufuma.
Kweli eh?
Mambo ushakuja kumwona mtu.
Yeah. Ah, hapa tena yule mjomba hata akinikuta hapa. Atajua kama mimi ni muda kufanya huko ndani.
Ah, mjomba wangu ana machale huyo. Kwa hiyo baadaye anakuja.
Haya bwana. Eh, nitakuja baadaye.
Wewe ndo kama hivyo ninavyokuambia, nimemleta kijana huyu. Ni kijana ambaye mimi kama mimi nilimtazamia kwamba ana tabia nzuri na anastahili kuja kuoa katika nyumba hii.
Marhaba. Ndio.
Na kama ninavyokuambia hapa, sisi tumekuja kamili kamili, na kulithibitisha hilo kwamba tumekuja kamili, tumeleta barua hii.
Mm. Sasa. Asanteni sana.
Kwa hiyo tunategemea kwamba majibu yetu yatajibiwa haraka na tutaondoka na bibie muda si mrefu.
Mm. Mm. Kuhusu kumpata binti yangu, mke mmepata. Kwa sababu nimemlea katika maadili mazuri na muamini. Na sio kwamba najisifia, kulea ninajua. Kwa hiyo jiko ndo hilo.
Sisi hatuna wasiwasi na hii familia, ndio maana mimi kama mimi mshenga nimeamua kumleta kijana huyu katika familia hii.
Mm. Ndio, ndio.
Najua hii familia ina maadili ya Kiislamu.
Kweli kabisa.
Kwanza baada ya kusikia huyu binti anaitwa Rabia Suleimani, kajua ni mienendo ile ile ya kina Nabii Suleimani.
Mm. Naam, naam, naam. Maana binti ukimlea katika maadili mema pia ni thawabu. Mimi kama Suleiman nawahakikishieni hapa mmefika. Ndio, ndio.
Sawa. Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba tumepata mke.
Safi kabisa. Mshindi wenyewe.
Ah, sawa, tumefurahi sana.
Mnamuona binti alivyo wenyewe. Yani hapa ni vitu live.
Yani na kipini hicho ndio vitu vyetu, hatujakosea.
Mm.
Au sio kijana?
Mm.
Unyama.
Labda tumwache naye azungumze machache.
Huyo ndio mlengwa, yani hata wewe ukikubali yeye ndio mlengwa.
Hivi mshenga, una akili timamu? Yaani mtaa mzima maisha nyumba zote kumpeleka umuaji wako. Umwana nyumba hii tu. Hivi baba, ulivyomuoa mama, kuna mtu alikupangia? Au naye ulimtafutia mama kwa mshenga? Mshenga na kuheshimu. Yaani hapa na kuheshimu wewe. Kuolewa mimi sitaki. Na kama kuolewa, nitaolewa kwa mume anayempenda mimi. Kwanza, siwezi kuolewa na kibabu kama hiki.
Wewe, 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 wewe. Mimi sio kibabu. Naomba tuheshimiane. Mimi bado kijana mbichi.
Uwe kijana mbichi, uwe kijana ulioiva, uwe nyokonyoko. Siwezi kuolewa na mtu kama wewe. Kwanza, kama kupo utambui. Na bwanangu ananipenda na ninampenda. Ndio atakuja kunioa mimi. Sijui unaelewa.
Aya, sikia. Kwa nini kwenye basi kuna bei gani?
Acha bahasha.
Ah, bahasha yetu bwana wewe.
Unaona unataka bahasha ya nini na mtoto kakataa?
Kuna bei gani humu kwenye basha?
Humo tumeweka 200,000
Taslim.
Eh.
cash.
Hey. Sasa sikieni, hii bahasha niachieni. Mimi nitapambana naye mpaka mtamchukua. Mimi si ndo babake.
Sasa
Nyie nendeni, acheni bahasha.
Mtu mwenyewe ndio huyo kasema na mtu wake hapo, hiyo hela yetu ikipotea.
Mimi ndio babake, mimi ndio mzazi wake. Mnaelewa? Niacheni hiyo kazi.
Sasa si mzee tunakuachia hii kazi. Alafu huyu binti yako anatuita si wazee.
Ha.
Sisi tunaporudi tunataka tukute Aidha binti yako au 200,000 yetu.
Au 200,000 yetu.
Kwenye hela hakuna cha mzee. Kwenye hela ataolewa tu. 200,000. Hey. Sasa ndugu zangu, kesho kutwa mje. Rabia, kwani unanitia aibu mimi? Watu wamekuja hapa na hela 200,000 nimetumia na kuolewa hutaki. Kwa nataka wanioe mimi sasa. Mzee Sulemani nipewe mimba. Eh? Hivi unajisikiaje hivi nikiolewa? Ah, ile hela tumekula wote mimi na wewe. Ile biriani tuliyopika humo ndani tumekula afu hutaki kuolewa. Naondoka, nikirudi nataka majibu. Aidha unaolewa kama hutaki, nisikuone kwenye nyumba yangu hii.
Ah, mjomba.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Habari ya siku?
Ah, njoo mjomba. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo mjomba, zani.
Salamu sio muhimu sana mjomba. Kuna kitu nasikia. Unatembea na binti yangu.
Ah, mjomba, mimi si dadangu ule. Labia mimi dadangu kabisa. Tawai mimi tembea naye.
Yaani mjomba, hizo taarifa. Lakini kama zina ukweli fulani hivi.
Ah, mjomba, 100% mimi ni dada yangu na mheshimu kama anavyoheshimu dada zangu wengine. Hivi mimi mademu wote hapa mtaani nimeshindwa kuwapata mpaka nimtongoze yule.
Sasa mjomba, mimi siongei sana. Nataka nikwambie kama ni kweli mjomba.
Mjomba, mjomba, inawezekana kwa kweli.
Undugu nitavunja.
Na kama ilikuwa kweli ukinifuma naye nichinje, ni katikati niweke buchani niuze. Mimi yule dadangu na mheshimu yule dadangu, siwezi kutembea naye kwa sababu yule dadangu na kuheshimu mjomba, mimi dadangu. Alafu nasikia anataka kuolewa, mimi nitatembea naye.
Mjomba, mimi nisiongee mengi mjomba.
Watu anataka kuolewa. Eh.
Tutawasiliana.
Ete. Mjomba, aminia yule mimi sio demu wangu.
Mimi kwa nisiongee mengi.
Mimi sitembei na dadangu. Yule dadangu namheshimu. Si.
Rabia. Wewe Rabia. Rabia. Wewe Rabia. Hem, njoo hapa. Kaa hapo. Unafahamu kama kesho wanakuja wageni wale? Na hela yao nimekula. Kwa hiyo sasa mwanangu, nataka uniambie unaolewa au uolewi? Ina maana unataka niolewe mimi, maana lao nimekula.
Umekula wewe.
Hivi unajisikiaje mimi nikipewa mimba? Mimi nikaolewa utajisikiaje? Mwanangu, narudia mara ya pili, unaolewa uolewi?
Sitakuelewa.
Kwa hiyo Lucho anakuchanganya, si ndio?
Sasa sijui sasa.
Sasa sikia, namtaka huyo Lucho. Mwite Lucho huyo. Sasa hivi. Mlete Lucho hapa, la sivyo na kutenganisha kichwa na kiwiliwili na kuchemsha supu.
Sawa.
Mwite Lucho. Kwa nataka niolewe, si ndio? Na mimi kuolewa sikubali. Mwite Lucho.
Nimekuja.
Wewe mbona unanitanita tu hapa?
Sasa mpaka nakuita hapa, kwani mimi sina akili kama mjomba yupo? Unajua nilikumisi.
Mbona usema mjomba yupo?
Mjomba hayupo bwana. Yaani siku ya leo wewe hapa nyumbani fanya kama nyumbani kwako.
Ete.
Yaani wewe jisikie kama baba mwenye nyumba. Kwani unanionaje? Kwani unanionaje?
Yes.
Hapa nilivyo. Yaani na hii tu. Yenyewe tu sababu hapa nimevaa kwa sababu hapa nje. Watu pia, lakini tukifika huko kama wananielewa. Basi tusikae sana hapa nje. Maji nishakuandalia kuoga. Sisi tukaoge nikupetipeti au taki.
Nataka.
Toka nikusugue mgongo.
Yaani mimi hapo ndo napokubali hapo, maana kila nitakapokuwa huko ukiniambia njoo nakuja faster kwa sababu najua nini kilichokuwa kwako hapo.
Sasa twende nikakuogeshe.
Ete? Yaani mimi nakubali wewe tu hapo, yaani nakubali kinoma. Una kashombovu tembee kwanza.
Yaani sio ya huku chooni leo.
Ah, eh.
Yaani nitakupa babu.
Naisubiri. Pita.
Unaona hiyo.
Karibuni, karibuni sana ndani. Wewe ndo mzee wa kuoga kwenye mabafu ya watu.
Nani mimi?
Hamna, huyu ananiambia nimsindikize huko.
Mali ya watu unarudisha rudishi.
Mali.
Eh.
Mali gani?
Ah, wewe mali gani?
Shilingi ngapi?
200,000.
200,000?
Eh.
Sema tule wapi mjomba 200,000?
Njoo kwanza ndani. Naambia vizuri, mali lazima utarudisha.
Ah, ngoja mjomba.